Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wale wote wafuatiliaji ya chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo tunawaletea mada inayosema, je, umemfanyia mtoto wako mambo haya alipozaliwa? Umemfanyia mtoto wako mambo haya alipozaliwa? Kuna mambo ndugu zangu, ukimfanyia mtoto wallahi inakuwa umemweka katika sehemu salama, na kuna 90% mpaka 95 za mtoto huyo kuwa mtoto mwema, na kuna mengi madhara mabalaa unakwenda kumwepusha nayo ukimfanyia mambo haya mtakayosema baada mtoto wako kukuzaliwa. Leo tena inshallah ungana nami Ustadhi Ali nikiwa bado katika darasa zetu hizi za mwendelezo wa mada mbalimbali za adhkari, dua, tafsiri za ndoto na mada mbalimbali. Leo tunakwenda kuangalia mambo machache sana ambayo mzazi atakiwa amfanyie mtoto baada tu kuzaliwa. Jambo la mwanzo kabisa, mtoto anapozaliwa, mzazi atakiwa amuadhinie mtoto wake. Aadhini, kumuadhinia sikio la kulia mtoto wake. Hii maana yake nini? Maana yake mtoto anapozaliwa, basi sauti ya mwanzo kuisikia hapa duniani iwe sauti ya adhana. Iwe nini? Sauti ya adhana. Lakini jambo ambalo linasikitisha leo, mtoto anazaliwa alafu watu wanamfanyia mila ambazo si za Kiislamu, anasikia ukelele ambao sio wa adhana. Hii ni hasara, na hii mzazi chukua tahadhari, usende kinyume katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mtoto lazima aanze kusikia adhana. Na ndio maana leo kuna baadhi ya watoto, kadiri unavyomkanya kuacha jambo fulani, yule mtoto anakuwa hasikii wala ambiwi. Unamzuia, we acha hiyo, basi anaacha hiki anachukua hiki, usifanye hicho anaacha hili anafanya hili, mpaka unajiuliza kulikoni. Adhana ina siri kubwa sana kuanza kumwadhimia mtoto baada ya kuzaliwa. Kwa jitahidi sana mzazi, ukizaa tu mtoto, basi jambo la kwanza mtoto wako sauti ya kwanza asikie sauti ya adhana. Je, wewe ulishamfanyia mwanao haya? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya kuzaliwa, chukua tende, tende kidogo tu, tende ile, alafu imung'unye we mzazi mdomoni mwako, imung'unye. Kisha baada hapo mwekee mtoto wako mdomoni, hapa hapo juu hapa, yule mtoto anamung'unya ile tende kidogo, tunachukua tunampachikia kwa hogo. Hii maana yake nini? Hii maana yake unamtengenezea mazingira yule mtoto asipate tabu pindi anapokwenda kupokea chuchu la mama, kwa sababu sehemu hii ina mtihani. Hata wewe kama umekula sana pipi, basi sehemu hii unaweza kutoka vidonda vidonda kwa kweli kumung'unya. Kwa hiyo ile tende inakwenda kumlainishia mtoto ili akichukua ziwa la mama asipate tabu akatoka vidonda sehemu hiyo. Je, wewe ulipomzaa mwanao ulifanya hivyo? Ulipomzaa mwanao ulifanya hivyo? Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, mtoto umfanyie hakika. Umfanyie hakika. Na inapendeza ndani ya siku 7, ndani ya siku 14 mpaka siku 21. Japo anaweza akafanya hata baada ya mwezi, baada ya miezi miwili akipata uwezo, lakini hii hasa katika sunna inakuwa hivi. Hakika. Faida yake hakika ni nini? Kwanza, achinjwe mnyama, kama wa kiume mbuzi wawili na kama wa kike mbuzi mmoja. Akichinjwa ile nyama inaliwa, inapikwa alafu inaliwa, na inapendeza ile nyama iliwe na vitu vitamu, iliwe na vitu vitamu. Hekima yake nini? Hekima yake, dunia ina machungu na matamu.
Hapa unamuomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo kwamba mwanao katika hii dunia asipite katika machungu, apite katika matamu. Alafu ile nyama yake inapendeza ikiliwa, mifupa yake isivunjwe, mifupa yake isivunjwe. Kwa nini isivunjwe? Hapa unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo kwamba huyu mtoto baada ya kuzaliwa asipate mabalaa, asipate majanga. Na ndio maana mtoto aliyefanyiwa hakika, hata kama anapata ajali ya gari kapinduka, ni mara chache sana kumkuta amevunjika mifupa. Mara nyingi anakuwa havunjiki kwa sababu ya ile hakika uliomfanyia. Hakika ni kinga, ndugu zangu Waislamu. Hakika ni kinga, ndugu zangu Waislamu. Lakini watu wengi leo hawajui. Je, ushemfanyia mwanao hakika? Acha nikupe faida zake sasa. Faida ya kwanza nimesema hakika unamkinga mtoto wako kwa majanga, maajali, misukosuko. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni wewe mzazi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchinja. Ile kuchinja peke yake ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wallahi wazazi wengi wanakuambia mimi sina uwezo, mimi sina uwezo. Ni mtihani sana. Faida ya pili hiyo. Na faida ya tatu, mzazi unapata nafasi, unapata fursa ya kuombewa siku ya Kiyama na mtoto wako. Unapata fursa na nafasi ya kuombewa siku ya Kiyama na mtoto wako. Hii ndio faida ya mtu ambaye amemfanyia mtoto wake mambo haya baada ya kumzaa. Je, mimi na wewe tushawafanyia watoto wetu mambo haya? Mimi na wewe tushawafanyia watoto wetu mambo haya? Kama hujafanyia, basi ni hasara kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa leo tuishi hapa, tukutane kipindi kijacho, tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkari na dua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.